Corona ipo duniani, ila corona ipo kwenye vichwa vya watu. Na siku zote kitu unachokiwaza sana na kukiamini, imani yako. Maana hata Yesu alisema na mwanamke sijui ilikuwaje kwenye Bible, akasema kuwa imani yako imekuponya. Kwa hiyo chochote unachoamini hicho ndicho kilichokuwepo, ni imani yako. Ukiamini kuwa kuna ugonjwa wa corona, utauona kweli. Kama imani yako haikutumi kabisa na unaishi unafanya shughuli zako, never hutaweza kuiona. Kwa mtazamo wangu naona tu ni watu fulani ambao wanahitaji kufanya biashara kwa kuweka imani fulani kwenye vichwa vya watu. Kama yule mwigizaji aliyoigiza kwa yeye ni Yesu. Mpaka leo kuna watu wanasali kwa kufuata sura yake nini, wanaamini kwa yule ndio Yesu moja kwa moja, lakini yule ni mwigizaji ambaye aliigiza jinsi Yesu alivyofikaga, alifanya vitu gani. Kwa hiyo imani yako ndio itakayokusaidia katika mambo yako.